Kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nichukue nafasi hii kumshukuru maalum Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo kwa wakati wote amekuwa akitoa mwongozo wa jinsi ya kupambana na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na chanjo ambayo haina ulazima, lakini busara inasema kwamba ni vizuri tufanye hivyo. Kwa hivi kwa rais kwa kweli tunamshukuru sana na tunampa moyo aendelee kufanya hivyo hadi tutakapoondokana na ugonjwa huu. Tatu, ningependa pia Mheshimiwa Mkuu wa Chuo kwa nafasi hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa jinsi ambavyo muda mwingi nyakati mbalimbali serikali imekuwa ikitupa misaada sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ambavyo wanafanya kwenye vyuo vingine. Mfano, tumekuwa tukipata fedha za kuendeshea shughuli mbalimbali hapa baraza na uongozi wa chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tunakuhakikishia kwamba tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba fedha tunazopata kutoka serikalini ambayo ni kodi ya wananchi, tutahakikisha kwamba itatumika kwa makusudio iliyofanya serikali itupe hizo fedha. Na pale ambapo itadhihirika kwamba wahusika kwa namna moja au nyingine hawazitumii fedha hizo jinsi ilivyotarajiwa, kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, baraza na uongozi wa chuo hawatasita kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao wanatumia fedha hizo kinyume na matarajio. Nne, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika kuendesha shughuli za chuo kumekuwa na mafanikio mbalimbali hapa na pale, na pia wakati huo huo kuna changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Moja kwa mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni ujenzi wa kituo cha wanafunzi. Kituo cha wanafunzi umuhimu wake unaeleweka kwetu sote, na hasa kwenye taasisi kubwa kama chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Kituo hicho, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, imechukua muda tangu tumeanza kukijenga, na hasa wakati ule tukiwa tukifuatilia michango ya watu mbalimbali, taasisi mbalimbali na wanafunzi waliosomea hapa. Imechukua muda, lakini kwa sasa kwa mbinu ambazo uongozi wa chuo pamoja na baraza wanauangalia, ni matumaini yangu kwamba baada ya huku mbele tuendako, ujenzi wa kituo utakamilika baada ya muda si mrefu sana. Aidha, kule Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tuna taasisi inaitwa Institute of Marine Science. Imekuwepo pale muda mrefu, ni taasisi muhimu sana ambapo siku za karibuni kwa kiwango fulani tulipata bahati mbaya ya moto, lakini tulisalamika. Pale, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kuna jengo ambalo linaendelea ambalo litahusisha masuala ya taaluma na utawala na kadhalika, lakini ni jengo ambalo kwa muda mrefu msingi ulianzwa kwenye mwaka 2004 mpaka 6, lakini mpaka sasa hivi hatujafika mbali, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Tunaadhimisha mahafali ya 51 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mahafali haya yanakifikisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika hatua muhimu sana ya maendeleo yake. Mwaka huu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitafikisha miaka 60 tangu kilipoanzishwa tarehe 25 Oktoba mwaka 1961. Wakati huo chuo hiki kilikuwa sehemu ya Chuo Kikuu cha London kilichoko nchini Uingereza. Na mwaka 1963 chuo kilibadilika na kuwa sehemu ya Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki sambamba na vyuo vikuu vya sasa vya Makerere kilichoko Uganda na Nairobi kilichoko Kenya. Mwaka 1970 chuo kishiriki Dar es Salaam kilibadilika na kuwa chuo kikuu kinachojitegemea, yaani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika miaka 60 ya kuwepo kwake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kupata mafanikio makubwa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya wahitimu na programu. Kwa mfano, Chuo Kikuu kilianza na programu moja pekee ya sheria ikiwa na wanafunzi chini ya 15, yaani ilikuwa wanafunzi 14. Kufikia mwaka 1970 kulikuwa na programu 10 na jumla ya wahitimu 485. Mwaka 1980 kulikuwa na programu 29 na jumla ya wahitimu 989. Na mwaka 1990 kulikuwa na programu 23 na wahitimu 344. Idadi ya wahitimu ilipungua kufuatia kufungwa kwa chuo mwaka 1990. Hivyo hakukuwa na wahitimu kwa shahada ya kwanza. Na mwaka 2000 wakati wa mahafali ya 30, idadi ya programu iliongezeka na kufikia programu 44 na wahitimu 1807. Mwaka 2010 idadi ya programu na wahitimu iliongezeka tena kufikia programu 132 na wahitimu 6830. Na mwaka 2020 kulikuwa na programu 352 na jumla ya wahitimu 10,892 kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali namba 1 kwenye vitabu vyenu. Ni dhahiri kuwa kazi kubwa imeendelea kufanyika katika kipindi chote cha uhai wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ongezeko la programu na wahitimu ni matokeo ya mipango ya maboresho na sehemu ya matunda ya juhudi hizo. Aidha, chuo kimekuwa na mafanikio katika nyanja za utafiti, ubadilishanaji maarifa na huduma za jamii, na pia katika kuongeza rasilimali mbalimbali na uendelezaji wa miundombinu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba kuzungumzia machache kuhusu maendeleo ya chuo tangu mahafali yaliyopita 50 ya mwaka 2020. Kama tunavyofahamu, katika kipindi hiki nchi yetu iliendelea kupambana na changamoto zinazotokana na ugonjwa wa virusi vya korona, yani Uviko 19. Changamoto hii imeendelea kuathiri shughuli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani shughuli kama makongamano, utafiti na nyingine zinazohusisha mikusanyiko ya watu wengi zilifanyika kwa tahadhari kubwa au kwa njia ya mitandao pale ilipobidi. Wanafunzi wengi wa kigeni bado hawajaweza kurudi chuoni kuendelea na masomo yao. Na kwa upande mwingine, Uviko 19 umeathiri kwa kiasi kikubwa mchakato wa ununuzi na kuchelewesha miradi mingi hapa chuoni. Pamoja na changamoto hii, katika kipindi hiki chuo kinajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana ikiwa ni pamoja na yafuatayo. Moja, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliweza kuongeza fedha za utafiti na ubunifu kutoka milioni 700 mwaka 2018 na kufikia zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka huu wa fedha na masomo. Na fedha hizi zinatokana na vyanzo vya ndani vya fedha. Namba 2, kuanzia mwaka wa masomo 2020-2021, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa kigeni katika masomo ya shahada ya umahiri ya Kiswahili unaojulikana kama University of Dar es Salaam MA Kiswahili International Scholarships. Malengo ya ufadhili huu ni pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inayohimiza kuongeza udahili katika elimu ya juu kwa wanafunzi kutoka nchi za nje na kukuza lugha ya Kiswahili katika bara Afrika na duniani kote. Kwa mwaka 2020-2021 tulianza na wanafunzi watatu kutoka nchi za Ghana, Rwanda na Uganda. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa jengo jipya la kituo cha afya na hivyo kupanua huduma zitolewazo ikiwemo mionzi, yani x-ray, meno, kujifungua mama wajawazito, ultrasound na upasuaji mkubwa. Kutokana na upanuzi huu, chuo kikuu kimeanza mchakato wa kukipandisha hadhi kituo cha afya kuwa hospitali.